Al-iman wal-hasad haiwezi kukusanyika katika moyo wa mja mambo haya mawili, al-imanu wal-hasad. Lazima kimoja kikiwa ndani ya moyo, kingine kiwe ni chenye kuondoka, na kingine kikiwepo ndani ya moyo, kingine hakiwezi kubakia. Sasa ni Muislamu ujihisabu wewe uko upande gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, la yajtami'u fi jawfi 'abdin, haiwezi kukusanyika katika moyo wa mja mmoja al-iman wal-hasad, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alafu na magonjwa haya mabaya, magonjwa haya yenye hatari ambayo ni magonjwa ya hasad. Imani ikiweko katika moyo wako, hasad haiwezi kuwepo, lakini hasad ikiweko katika moyo wako, vile vile utambue ya kuwa imani haiwezi kuwa katika moyo wako. Waqad jaa an-nahyu anhu fi nususin adida, na pia vile vile zimekuja nususi nyingi, zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kukataza maradhi haya mabaya, maradhi ya hasad. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo tumetangulia kuitaja, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والظن, jiepusheni na kudhania, fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa hakika kule kudhania dhania ni maneno ya uongo, ni jambo ambalo kwamba linakupelekea wewe kutunga mambo ya uongo, unajaza mambo ya uongo katika kifua chako kwa sababu tu ya kudhania dhania. Wala tahassasu wala tajassasu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutuambia watu wakemeke na jambo la kudhania dhania, akatukataza jambo la kwanza, akasema na wala msiwe ni wenye kuchunguzana chunguzana mambo yasiyowahusu. Unataka kujua undani wake ukoje, kazi yake ni gani, anafanya shughuli gani, akitoka anaenda wapi, sijui hivi hivi. Haya ni makatazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, na Muislamu hafai kuenda kinyume na vile ambavyo kwamba ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tanafasu, na katazo lingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza, anasema na wala msishindane shindane, msiwe mnashindana na mambo ya dunia ikawapelekeni nyinyi katika hasad. Huyu amefikia hapa duniani, mimi nataka nifikie hapa niweze kumshinda. La, msishindane na vitu ambavyo kwamba havina faida. Wala tahasadu, na hapa ndiyo mahali shahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza, anasema na wala msiwe ni mwenye kuhusudiana, msihusudiana kwa njia yoyote, msihusudiane kwa namna yoyote, kwa vyovyote vile msiweze kuhusudiana. Wala tabaghadhu, baada ya kutukataza tusiwe ni wenye kuhusudiana, akatwambia na wala msichukiane. Wakunu ibadallahi ikhwana, mafundisho aliyotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia na muwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyote ni ndugu. Mambo haya ambayo ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo yanapelekea umma, yanapelekea undugu wa Uislamu na undugu wa damu kuwa ni wenye kufarikiana. Allah subhanahu wa ta'ala alipokwenda kuwasifu waumini aliwasifu kwa njia gani? Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni endapo mtakuwa mmekosana, lakini undugu wenu ubakie pale pale, msiwe ni wenye kukosana. Mambo haya ya chuki yasiweko katika vifua vyenu, mambo ya kuhusudiana yasipatikane katika vifua vyenu, mambo ya kuchunguzana ovyo ovyo yasipatikane katika vifua vyenu. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala nyote mkiwa ni ndugu. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna alhasada min kabairi dhunub, hakika ya hasad, maradhi haya mabaya ya hasad Ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Bal innahu min muhlikatu lilhasanat, bali hii hasad ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaporomosha, yanaangamiza matendo mema. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum walhasad, jiepusheni na hasad, fa innal hasada, kwa hakika kuhusudu husudu huku, yaakulu alhasanat, kuna kula matendo yako mema, kama taakulu an-naru alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Ndiyo matendo yako mema yanavyomalizika na kuangamia kwa wewe ukiwa na tabia ya kuhusudu husudu neema za wengine. Ni maradhi ambayo kwamba ni hatari. Umefanya matendo mema, unaswali swala nyingi, unafunga, unatoa sadaka, unatoa zaka, lakini ukiwa na tabia hii ya hasad, ikhwata la fadila, ni maradhi ambayo kwamba yanaporomosha, tuhbitu a'malak, yanaporomosha, yanabatilisha matendo yako mema ambayo kwamba unayafanya. Alhadithu rawahu Abu Daud wa Ibn Majah. Ayuha almuslimun, inna alislam jaa bitathhiri albatini wadhahir, hakika hii dini yetu tukufu ya Uislamu imekuja kusafisha ndani ya moyo. Pia vile vile dini hii tukufu ya Uislamu imekuja kusafisha matendo ya nje ya moyo. Wa kathiru minna fi ghaflatin min amradhi alqulub, lakini wengi katika Waislamu leo hii wako katika ghafla ya hali ya juu kutokamana na maradhi ya moyo. Wanajisafisha nje, ukiwaona ni wasafi, lakini ndani ya nyoyo zao wanatembea na maradhi ambayo kwamba ni mabaya, maradhi ambayo kwamba ni hatari, maradhi ambayo kwamba ni machafu, yamejaa ndani ya vifua vao, maradhi yanayoharibu mema yao, maradhi yanayobatilisha matendo yao. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dabba ilaykum da'ul umam alhasad walbaghdha, yameenea kwenu nyinyi magonjwa ya umma, magonjwa ambayo yako katika wengi miongoni mwenu. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuyataja maradhi hayo mawili ambayo yameenea kwa Waislamu leo hii, akasema alhasad, gonjwa la kwanza au radhi la kwanza ni hasad, kule kuhusudu husudu kila wakati, walbaghdha, na kuweka chuki. Kwa sababu ukiwa wewe una tabia ya kuhusudu neema za wengine, na ukiona bado ile neema kwa yule unayemhusudu inanawiri, neema bado Allah anaendelea kumneemesha, itakupelekea wewe kumchukia. Na kilichofanya hivyo ni nini? Kule kuhusudu husudu. Sasa maradhi haya mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea miongoni mwa sifa zake akasema, wa hiya alhaliqa alhasad walbaghdha, chuki ndani ya moyo na kuhusudu ni kinyozi. Hiya alhaliqa, maradhi haya mawili ni kinyozi. Alafu akasema la aqulu tahliqu ash-sha'ra, sisemi kuwa maradhi haya mawili yananyoa nywele ama ndevu, la, walakin tahliqu ad-din, lakini maradhi haya mawili ni kinyozi ambacho kwamba kinanyoa dini yako. Ukiwa na maradhi ya hasad ya kuhusudu, ukiwa na maradhi ya kukaa na chuki katika kifua chako, ujue ya kuwa unaharibu dini yako, unabatilisha matendo yako, unaporomosha amali zako kwa sababu tu ya maradhi haya ambayo wengi katika Uislamu leo hii wamekwenda kughafilika nayo, wameyaficha maradhi haya katika vifua vao, huku wakiumia ndani kwa ndani. Alhadithu rawahu al-Imam Tirmidhi wa Ahmad. Ayuha almuslimuna ibadallah, alhasadu natijun an albaghdha, maradhi haya ya hasad ni maradhi yenye kuleta na kusababisha.